Mboni Talk Show. Mboni Talk Show. Mboni Talk Show.
Sasa kama unakuwa mtu una uraia wa, let's say mimi na uraia wa Marekani,
Ndio.
nakuwaje mwana diaspora?
Ukishakuwa raia wa Marekani kutokana nchi kama Israel wanaruhusu dual citizenship. Kwa diaspora wao wanaruhusiwa ku maintain nationality za Wayahudi na Wamarekani. Sisi ukishakuwa Marekani kwenye katiba ya Tanzania, wewe sio diaspora anymore. Wewe ni Marekani, wewe ni Norwegian, wewe ni British.
Okay. Nakumbuka kama sijakosea kuna kipindi mlikuwa mnalalamika sana mnataka hizo raia mbili. Imefikia vipi?
Haikwenda mbali na hisi kuna sababu zaidi za kisiasa kuliko za kitu chochote kingine. Nadhani watu wengi hawaelewi faida na manufaa ya hawa ndugu zetu ambao wako nchi za nje, Ya sisi wana diaspora.
Ya nyinyi sasa. Okay. Labda huu ndio wakati wako bana. Mboni Show imetoka Tanzania imekuja mpaka Dallas kwako kabisa, nyumbani kwako kabisa, mlangoni kwako kabisa. Hebu tuambie faida gani ambazo tunaweza sisi wa Tanzania tukapata kupitia nyinyi wana diaspora?
Watanzania wengi tuliokuja huku tumekuja kutafuta maisha bora, na tukija tunavyochuma huku mara nyingi tunaturudisha nyumbani, na hizo turudisha nyumbani inachangia uchumi wetu, na tunachangia sio tu kwenye pesa, ila hata kutransfer ile knowledge na technology kutoka huku. Mimi ni engineer, sawa, mambo anayojua mimi sikujua Bongo. Kwa hiyo ni rahisi mimi kukaa na Watanzania wenzangu au kuona wapi kuna gap alafu tukaiziba. Kwa mfano leo nakumbuka tumetoka kwa meya, ofisi ya meya wa Dallas. Meya tumeongea naye kwa sababu alijua anakutana na sisi, akaenda ku research Tanzania ni wakina nani, akasema kumbe Olduvai Gorge iko Tanzania. Kuongea naye sasa leo sisi kuja hapa kwa sababu kumbuka imekuwa facilitated na diaspora. Yeye kuongea naye sasa ame pick interest. Sasa nataka kwenda Tanzania, akatuambia pale mimi Tanzania lazima nije, kwani stop yangu ya kwanza Afrika nije Tanzania. Asubiri tu mambo yako chaguzi yamalizike. Sasa hao diaspora wamesababisha nini? Yeye ataiongelea. Leo tumeongea, tumepiga naye picha, ataipost kwenye Facebook yake na ataitag Tanzania Day. Wale ambao hawajui Tanzania wataanza kuijua. Wakaanza kuijua akiingia kwenye mtandao Google, Yahoo, akaanza kuingia Tanzania. Kumbe kuna mbuga za wanyama. Kumbe kuna milima. Anaanza kupick interest na kuingia mle ndani. Issue nyingine kubwa ambayo wengi hatufahamu, issue ya policies. Hizi nchi za Marekani unakuta policy nyingi ambazo zinaenda towards nchi zetu hatui consider vizuri kwa sababu hatuna msemaji huku. Waziri nyumbani hawezi kukaa hapa akaongea na seneta Marekani kuhusu sheria ambazo wanataweza kuhusu Tanzania. Ila sasa mimi, yani mimi nikisema mimi Zuisa Tanzania, naweza nikasimama pale bungeni nika make a case kwamba hii sheria haikai vizuri. Naweza kupa mfano mmoja. Kuna sheria moja ya Dodd-Frank, I think it was 1073, ya remittances. Hiyo sheria Ethiopia walifight wakawa exempted. Tukaja kuisikia. Kwa tukasema bwana, kwa sababu hiyo inabana, walitengeneza kwa sababu ya magaidi Al-Shabaab na nani, kwa sababu hizi maybe tupunguze hela ambazo zinaenda nyumbani, tuweke vikwazo vingi, tuweke vikwazo vingi ili tuzilimit, ku make sure kwamba hazini kwa watu ambao hawastahili. Lakini kwa kufanya hivyo kuna nchi zingine ambazo sisi hatuna matatizo. Unaona, wakati wao wametoka Afrika wote. Sasa tumesikia hivyo Watanzania tulikuwa hapa tukaanza kufuatilia na macongressmen wetu na lawyers, na senators wetu, tukaambia subiri kwanza, Tanzania sisi hiyo Al-Shabaab haipo.
Haipo.
Okay?
Hatuna.
Kwa nini mnatusumbua hivyo? Akasema lakini unajua system zetu ziko salama. Akasema what do you mean? Sababu tukaanza kuongea, kwa sababu unajua ni tuleteni ushahidi wa constitution yenu inasema nini kuhusu banking industry to make sure kwamba kuna protections mle. Kunapiga simu mambo kwa sababu mikutano kama hii na kujua wewe. Na bana, naomba katiba nyumbani, katiba inakuja tuna compare.
Unapelekea watu hapa huku bungeni.
Watu.
Naambia sawa, katiba inasema hivi. Haya, je, benki na benki wana share information kiasi gani kumake sure kuna usalama pale katikati? Sasa tukisha provide vitu kama hivyo, wao wameenda wanaanza kurevise kuona jinsi Tanzania itakuwa exempted. Sasa hivi ni nchi moja tu, Ethiopia. Tanzania itakuwa ya pili wakifanikiwa. Hiyo ni kazi ambayo diaspora inaifanya.
Wanaifanya.
Unaona? Kwa kuna vitu vingi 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 mno ambavyo tunaweza tukaongea hata siku 3 hapa tusimalize.
No, unajua ni vizuri kupata mwongozo, tuelewe vitu vile vitatu kwa sababu na imani kabisa wale wa Tanzania ambao wako nyumbani mnaangalia The Mboni Show sasa hivi, kuna vitu ambavyo mlikuwa hamjui na mlikuwa mnataka kuvijua.
Yeah.
Nikuulize Beni, kuna biashara zozote ambazo zikija huku kutoka nyumbani zinafanya vizuri?
Naam.
Not really.
Sio sana. Kuna trade deficit kubwa mno na Marekani na Tanzania kwa sababu tuko kwenye different economic levels. Kwa hiyo wao wanatuuzia machinery nyingi, wanatuuzia vitu vingi sana. Kitu ambacho kingetusaidia sisi so far vinavyokuja kwa zaidi ni textiles na I think number one, na inafuata na agricultural products.
Okay.
Lakini bado hatujafanya kazi nzuri ya kubrand nchi yetu ili watu waanze kujua kwamba hawa jamaa waanza kuproduce kitu fulani. Kwa hiyo kwa mfano Tanzania tungeweza tuna pamba nyingi. Kuna possibility ya ku boost textile industry nyumbani. Ikaanza kuproduce more fabric, more textile. Tukaanza kusupply. McDonald's wanahitaji mashati ya kuvaa, wanahitaji wana michezo. All these things can come from Tanzania. Kwa hiyo kuna gap ambayo ipo ni kubwa, lakini nadhani hiyo gap sisi kwa shughuli kama hizi, kuongea na wafanyabiashara, kuongea nani, effort kubwa ni kuipunguza hiyo gap na kwa kuelimisha watu.
Okay. Tanzania Day.
Yeah.
Nimeona leo tulikuwa tumeenda tumefanya tour, tumepata kuona sehemu mbalimbali muhimu za hapa Dallas, Texas.
Ndio. Ndio.
Tukapata lunch hivyo, alafu baadaye tutapata dinner, si ndio? Kama ile ndo tu dinner na kujuana na nini. Lakini nimeona kwenye ratiba kesho kuna festival.
Yes.
Na hebu mwambie Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi hii festival sawa, tunawaonyesha ndio, lakini mpe briefly.
Ndio. Tanzania Festival ni shughuli kwanza, kwa mara ya kwanza jumuiya inafanya shughuli ambayo ni nje, open to the public. Lengo kubwa ni kuvutia Wamarekani wengi wengi tuwezavyo kuwapata waje wajifunze kuhusu Tanzania. Tumealika TTB, tumealika kuna mtu wa Tanzania Wildlife Authority sites, kuna ma designers, kuna watu wanauza chakula cha Tanzania. Chips mayai itakuwepo kesho.
Da, nimemisi chips zege.
Ehe, ndio maana yake. Kwa sasa tunajaribu yaani lengo kubwa ni kuuza culture yetu, kuuza mila zetu, kuuza Utanzania wetu kwa Marekani. Sio kuuza, kuutangaza.
Kutangaza.
Yeah, kwa hiyo ndio lengo kubwa mno la kesho. Kuna watu ambao wanakuja kutoka kila sehemu.
Okay.
Hawa watu wakija, wakirudi majumbani kwao, waanza kuhadithiana kuhusu walichoona.
Yeah.
Na tumepata support kidogo ya media hapa. Kwa hiyo ukienda kwenye radio fulani utakuta matangazo yetu. Social media tumetumia sana kwa watu wanajua sana kuhusu shughuli yetu.
Yeah.
Kwa hiyo tunategemea kutakuwa kuna watu wa kutosha ili kila mmoja akirudi kwao aidha aijue Tanzania kama hakuwa hajajua, na aliyekuwa anaijua aijue vizuri zaidi.
Aijue vizuri zaidi.
Lengo kubwa tungetegemea kutengeneza a system where we can start tracking watu. Umekuja Tanzania Day labda tupata watu 1000. Tutataka kwanza kuwafuatilia wangapi wakaamua kwenda Tanzania baada ya kusikia kuhusu Mount Kilimanjaro, kuhusu Ngorongoro, kuhusu Serengeti. Alafu sasa hawa watu tutataka kujua wakiingia Tanzania wana spend kiasi gani kwenye mahoteli, kwenye vyakula, kwenye zawadi, ili sasa ule mfano wa contribution yetu uwe kwenye numbers sasa, sio tu kwa maneno.
Uwe kwenye numbers. Okay. Okay.
Kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunachangia hivyo, lakini hamna data ya kusupport.
Have, yeah.
Sasa tujaribu kuona kama we can create that system ambayo ina data na support. Nadhani serikali yetu imekuwa haichukulii uzito diaspora kwa sababu labda data hazitoshi. Kwa tunasema tunatuma nyumbani hela. Ukiangalia tunatuma labda milioni 100, 200, wenzetu tunatuma mabilioni, kwa wanapuuzia hiyo. Unaona?
Lakini kuna mchango mingine ambayo kama tunavyosema kama hii hapa haiwi captured. Unaona, how much are we influencing biashara kwenda nyumbani? Unaona, ukiangalia kwa kweli kuna watu wamesha influence biashara ambazo zinaingia na zinaingiza mamilioni kwenye uchumi wetu, zina create ajira, maelfu ya ajira kwa watu ambao mwanzoni kwa hizo hawana nguo za kuvaa, hawana school fees za watoto, now because of hii diaspora contribution. Issue ni kwamba hatuendi nyuma vya kutosha kuona chanzo. Unaona, lakini sasa tunataka kuleta yote hayo mbele, watu waweze kuona, tuweze kuongelea vizuri zaidi, tuanze kushauriana, tujenge uhusiano mzuri, kwa sababu sisi tukaweza kufanya vitu tunavyotaka, lakini bila nyinyi ambao mnakuja kutoka nyumbani, viongozi wa serikali na private sector kutupa ushirikiano mzuri, inakuwa ni muda tunapoteza tu.
I know.
Yes. Hii Tanzania tumefanya pekee yetu hapa bila nyie, na wangekuja wale wale, lakini haina, ni nusu ya equation. Nyinyi mko mna umuhimu the same umuhimu ambao tunao sisi huku nje.
Okay.
Ni uhusiano, ni partnership.
Okay.